Shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT limeibuka mshindi wa kwanza katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi kwenye kilele cha maadhimisho ya maonesho ya biashara Sabasaba. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa JKT Meja Jenerali Rajab Mabele, mkuu wa chuo cha uongozi JKT Kanali Stanislaus Mishako ametoa wito kwa wawekezaji kuwekeza SUMAJKT.
Wakati tuzo inapelekwa, naomba niwatangaze washindi katika nafasi ya kwanza ni Tanzania National Service, SUMAJKT.
Katika maadhimisho haya ya 48 ya biashara kimataifa katika viwanja hivi, sisi tumefanikiwa kuwa washindi wa kwanza katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kama mtakavyokumbuka ni nyote, ni kwamba Jeshi la Kujenga Taifa jukumu lake kubwa ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi. Sisi kama JKT nipende kusema kwamba tupo makini, tunao wataalamu wa kutosha, tunayo miradi mbalimbali kupitia sekta mbalimbali, miradi ya ujenzi, masuala ya kilimo, biashara, na kama kauli mbiu inavyosema kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Kwa hiyo rai yangu mimi ni kwamba wawekezaji wa ndani na nje, tuanze na watu hata wawekezaji wa ndani waje kuwekeza SUMAJKT, kwa sababu SUMAJKT ni kila kitu. Wakifika hata wale ambao bado hawajawa na uwezo wa kuendesha biashara zao katika kilimo, wapo wataalamu waliobobea ambao wataweza kuwasaidia. Watawasaidia, watawaelekeza na kuwaelimisha namna ya kilimo kinaendaje, kama ni masuala ya uvuvi yatakwendaje, masuala ya kibiashara.
Naye mkuu wa biashara na huduma SUMAJKT Luteni Kanali Dora Kawawa akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Petro Ngata amesema kuwa shirika hilo linafanya biashara na uwekezaji kwa faida.
Leo nimemwakilisha mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Petro Ngata kwenye ufungaji wa maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa yajulikanayo kama Sabasaba. Kauli mbiu ya mwaka huu ni Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Sisi kama shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa linadhihirisha au tunatekeleza kauli mbiu hii kwa kufanya biashara na kufanya uwekezaji katika sekta zifuatazo. Katika maonyesho haya 48 tumeweza kupata tuzo au ushindi katika sekta ya kwanza, nitaanza nayo hiyo, ni sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Katika kutekeleza majukumu yetu katika sekta hii, sisi tuna mashamba, tunafuga ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku na vile vile tunashughulika na ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo hizi kazi zote za biashara na uwekezaji zinafanywa na vijana ambao vijana hao ni wale ambao wametoka katika Jeshi la Kujenga Taifa. Kama wakishamaliza kupata yale maarifa ya stadi za maisha, sasa sisi shirika tunawaajiri, ndio wanakuwa katika kampuni tanzu zetu hizi kuonyesha kitu gani ambacho wamefundishwa.
Natoa rai kwa Watanzania wote, tunawakaribisha SUMAJKT waweze kuja kuwekeza. Wale ambao wana uwezo wa kuwekeza waliokuwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, hata waliokuwa nje. Shirika limeweza kuongeza faida, tunafanya biashara na uwekezaji kwa faida, na vile vile tumeweza kuongeza ajira kwa vijana wazalendo wa Kitanzania.
Nikiripoti kutoka hapa katika maonesho ya biashara kimataifa Sabasaba, Sajin Hemed Athmani, SUMAJKT TV.